Kufika chuo kikuu ni kitu ambacho hutamaniwa na wengi. Wanafunzi kutoka shule za upili hujitahidi ili waweze kufika chuo kikuu. Hii ni kwa matumaini kuwa wataweza kuboresha maisha yao kutokana na masomo. Lakini wanapofika katika vyuo hivi, wao hugundua kuwa sio masomo pekee watakayopitia, bali pia masuala mengine ya maisha. Wanafunzi huweza kufanya urafiki pamoja. Hii ni hali ya kawaida katika vyuo vikuu. Uchumba wa aina hii mara kwa mara hudumu hadi kufikia kiwango cha kufunga ndoa, lakini mara nyingine sio hivyo. Hali hii huletwa na hali kadhaa ambazo husababisha uchumba kudumu au kutodumu. Moja ya sababu ni taaluma ambayo mtu anasomea. Taaluma kama zile za udaktari na ualimu zinasemekana kuwa na fursa nzuri ya kudumu hadi nje ya chuo.
Ni walimu tu unakuta kwa sababu hiyo kitengo maalum ambao wanasomea, wanajua watafanya kazi kama asilimia 80 hivi wataenda mashambani, na ni mwalimu tu mwenzake anaweza pia kumwelewa na anaweza kaa mashambani bila shida yoyote. Madaktari, kulingana na vile udaktari ulivyo, kufanya kazi usiku, ni vigumu sana nafikiri kumwelewa, kukaa na daktari kama wewe si daktari.
Hata hivyo, uchumba miongoni mwa wanafunzi huwa haudumu sana mara nyingi. Muite atueleza kuwa inategemea hata asili ya mtu mnayefanya uhusiano naye. Wazazi wengi huhofia madhara ambayo huletwa na uchumba miongoni mwa wanafunzi. Wazazi wengi mara nyingi huhofia kuwa itaathiri pakubwa masomo ya wanao.
Labda vitu zingine ambazo huko unategemea umezizoea mbeleni. Kuna wale una rafiki yako anaweza kuwa ni mtu wa madawa ya kulevya na vitu kama hizo, na alafu anakuingiza kwa mambo kama hayo, ama yeye amezoea mambo ya anasa. Unafikiri unakuta weekend yote labda angetaka mwende kule na kule na kule, na wewe hujawahi zoea mambo kama hayo.
Pia kuna baadhi ya madhara mengine ambayo hayahusiki na masomo.
Pia kuna magonjwa mengi sana. Magonjwa pia yako, ukimwi na mengine, na wanafunzi pia wamepata na hayo madhara. Kwa hivyo hata kama wako na uchumba, lazima sasa pia wao wakuwe waangalifu sana, kwa sababu magonjwa yako. Hata wako na marafiki ambao ni wazee kidogo, labda hata wameoa.
Lakini hali hiyo haiwazuii wanafunzi kufanya urafiki kati yao.
Inakuanga na changamoto mingi. Kwanza msongo, wakati hamjapatana vizuri, utapata utakuwa na stress kidogo. But lazima tujifundishe namna tutakavyowezana na mambo kama hayo.
Tukiwa katika uchumba twaweza share maoni kadhaa ya maisha na pia ile urafiki tu wa kuwa na mwanamke unatuliza roho. Natumai miaka yangu saizi siwezi sema kwa uhakika kuwa nitamuoa, lakini majaliwa naeza pendelea sana tufunge ndoa naye.
Niko naye juu nampenda. Ni yeye nilipata that love that I needed from him. Na ika happen that he's in school.
Lakini pia kuna wale ambao hawana hamu ya kuwa na wachumba katika vyuo vikuu.
Niko fourth year. I don't plan to have a mchumba, and kukuwa na mchumba campus si kitu mzuri kwa sababu atakufuata. Ukiwa class anataka kujua unafanya nini, ukitoka atakujua unafanya nini. So sioni kama ni kitu mzuri kukuwa na mchumba campus.
Wamependa kufanya mpango wa kando na wale, niseme sio rika yao, tuseme ni mababa wetu. So kwa hivyo mimi sina uchumba na sidhani kama naweza kuwa na mchumba kutoka chuo kikuu yoyote.
Vijana wengi wa campus huwa na utoto sana, mapenzi yao si ya ukweli. Wakati mimi nimekuja first year, atakuwa na mimi. Nikifika second year, atachukua mwingine mwenye amekuja first year, atamuona ni mzuri kunishinda. Juu mimi nitakuwa kama nimekuwa used in a way. So siwapendi, ndio sina. Wangu wako nje.
Hii lakini sio kumaanisha kuwa sasa hakufai kuwa na uhusiano kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu.
Kuwa na urafiki hapa chuoni sio vibaya vile. Labda ni vizuri kwa sababu sasa hiyo labda ni mtu ako kwa karibu, badala ya kuwa na labda rafiki mbali sana, labda kule mashambani unatoka na vitu kama hizo. Anaweza kuwa ni mtu wa karibu na mnasaidiana kwa vitu zingine. Kama mnasoma labda kwa class moja, labda hata mnaweza saidiana kwa masomo na vitu kama hizo.
Uchumba sio jambo geni katika chuo kikuu. Wanafunzi hupata kuwa marafiki katika ile pilkapilka ya masomo. Sasa tahadhari ni ile ya magonjwa na madhara mengine yanayotokana na uchumba. Doreen Katwai, QTV.